Wa SULUHU Football Academy, ambapo nawategemeeni sana nyie vijana wetu kutuonyesha vipaji ambavyo mmepewa na Mwenyezi Mungu ili kupaisha jina la taifa hili Tanzania katika anga za michezo, sio tu nchini Tanzania ama hapo Arusha tunapokwenda, lakini duniani kote.
Ndio tunaenda sasa, wameleta mabango yao, wataambia wako kuna hawa Haiti, Serena Wanyote, kuna dada mmoja Mkenya anaitwa nitawaita mimi nawajua
Mwelewe kwamba vipaji vya kutumia
hao, watakuwa wa mwisho.
So no.
viungo vya mwili kwenye mchezo ni tija.
Waje hapa wazungumza, akizungumza yule tunaondoka. Yule ndo mwisho.
Kwa hiyo ukifanya
Basi
Waite sasa
vizuri,
nitaita moja moja, nitaita moja moja,
hivi, sasa hivi.
ukajibidiisha, ukajiheshimisha, ukiwa mtu ambaye
haina shida.
Waambie wasogee kabisa sasa.
unasifika kwa mema, ukweli ni kwamba mchezo itakuinua mpaka dunia yote ikutambue.
Haya, leta hapa, leta hapa. Haraka sana.
Hivyo tunategemea kwamba miongoni mwenu, kwa sababu hatuwezi kuwa wote wazuri, lazima tutashindana kwa viwango na vipaji,
Watu wameshachoka. Wameshachoka wale watu.
Sawa.
Kutoka alfajiri.
lakini miongoni mwenu tunaamini kwamba taifa letu litapata vipaji vipya vya michezo vya kila aina, na hatimaye hili jambo jema ambalo amelibuni mkuu wa nchi ambaye anaifadhili huyu mlezi wenu na wengine ambao wameonyesha nia ya kusaidia jambo hili jema, alitabakia kubaki kuwa na SULUHU Football Academy, lakini itakuwa jambo la Jumuiya ya Afrika Mashariki huko ambapo tunaelekea kwenye ushindani, na hatimaye hata dunia nzima itakuwa imenufaika nayo kwa kupata wachezaji bora na wa kimataifa.
Sawa.
Naamini mtazingatia hilo. Mimi nawaombeni kila jema na msafiri salama, na hatimaye huko Arusha mfanye maajabu ambayo yatawapaisha na kupaisha.
Amin. Amin.
Asante.
Wasifiwe. Ndugu viongozi, ndugu waandishi wa habari, ndugu wanamichezo mbalimbali, habari za asubuhi. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na uzima pia kufika safari yetu salama hapa Dar es Salaam kutoka Zanzibar. Mimi nimesimama hapa kama miongoni ya waratibu wa SULUHU Academy, lakini miongoni ya familia hiyo. Naomba muitambue tu kidogo kwa ufupi tu SULUHU Academy. Ni taasisi ya kimichezo iliyoanzishwa mwaka 2020. Wazo la kuanzishwa academy hii limetolewa na mjomba wangu ambaye ni makamu mwenyekiti Mwalimu Suluhu Hassan, ambaye yeye ndiye aliyewaza wazo hili na alianza kuliwaza kwa lengo maalum. Lengo lake kuona kwamba vijana wale ambao waliko wapo tu ambao wana vipaji na kugundua kwamba Zanzibar vijana wana vipaji. Kwa hiyo akaanza na wazo hili la kuanzisha SULUHU Academy kwa faida ya kila Mtanzania na sio Zanzibar. Na kweli kuna wachezaji ambao wamepata nafasi au watoto wamepata nafasi ya maamizi, kwa sababu sisi tuko karibu na kambi ya polisi pale Ziwani katika kata yetu ya Matarumbeta. Kwa hiyo unakuta kwamba leo vijana wamekuja, wamepewa transfer, nafanya kazi wazee wao miaka mitatu minne, wanaondoka. Lakini wanapohamia pale wanakuwa ni sehemu ya watoto wa mtaani, kwa sababu wanatoka Ziwani wanakuja nje. Kwa hiyo yeye anapoona tu huyu kijana ana talent, aenda kuzungumza na mzazi wake na kuomba kujua kwamba yupo permanent ama yupo kamwa yuko pale Zanzibar. Kwa hiyo vyovyote vile atavyokuwepo pale, lakini kama ana kipaji hamuachi, anashiriki katika timu ile mpaka pale ambapo uwezo wake unaonekana na wazazi wanaridhika. Hata kama wanahama, basi wanaona watoto wao kuondoa kwenye ile academy ni swala gumu sana. Kwa hiyo ndio kule kusema kwamba kila Mtanzania mwenye kipaji chake SULUHU Academy ni suluhisho. Lakini kabisa niseme malengo makuu ya kuanzishwa kwa academy hii: moja, kuibua, kukuza, kuendeleza vipaji vya mpira wa miguu kwa vijana Tanzania. Ndio kule niliposema kwamba maeneo ilipo hii academy kuna kambi ya polisi ambao kila siku unasikia kwamba askari wamehamishwa, wamepelekwa bara, wamepelekwa mikoa mingine, wametoka bara wamekuja pale, wametoka Unguja wamekuja, wametoka Pemba wamekuja Unguja. Kwa hiyo mazali ni Mtanzania, basi ana kila sifa ya kuendelezwa kipaji chake kupitia hii. Lakini vile vile pili, kusimamia madhumuni maadili ya maendeleo mema kwa vijana ili waweze kutumika katika taifa hili, ambapo kipaji chake kitapokuwa kizuri atapata sifa kucheza timu ya taifa, kama tulivyoona juzi timu ya Zanzibar inaitwa Karume Boys, miongoni yao wamo humu, wameweza kushiriki, wametokea humu, ambao wameshatangulia kule. Lakini la nne, kuwaweka vijana pamoja na kuwajengea katika kuwajenga katika kifikra chanya ili kujiepusha kujiingiza kwenye makundi ambayo maovu pamoja na madawa ya kulevya. Mwisho kabisa, kuwepo kwa kituo cha kufundisha mpira wa miguu Zanzibar Academy. Maana yake Suluhu Academy imefanya hivi kuihamasisha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuona iko haja ya kuweka kituo cha academy ambacho cha serikali, ukiacha kwamba hivi vibinafsi vinaanzishwa na watu binafsi ambao wale wanaoguswa na michezo. Baada ya hayo, mimi tu niwashukuru, nishukuru Wasafi Media, Wasafi Jogging, lakini Serena Hoteli, NMB, PSSF na vyombo vyote vile ambavyo vinatupa mashirikiano kadri siku tunavyokwenda au kadri siku tunavyoendelea kushiriki katika michuano hii na michuano mingine. Lakini vile vile mtu wa pekee, pamoja kwamba na wengine tumesema, mlezi ambaye alikubali kuisapoti hii academy, Saigogo. Saigogo kihistoria mnomfahamu, alikuwa ni kamanda wa umoja wa vijana kwa upande wa bara. Manake tulikuwa tuna kamanda wa umoja wa vijana wa CCM Tanzania ni Waziri Mkuu Majaliwa, lakini kwa upande wa bara alikuwa ni Saigogo, na kwa upande wa Zanzibar Balozi Seif Alidi, makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini kiongozi wetu mwenda zake alipoona kwamba vyeo hivi avifute na makusudio yake mwenyewe, basi viliishia na vilistaafu mikononi mwao, vikiwa vimestaafu kwa bara kwa Saigogo ambaye ameingia sasa hivi, kwa upande wa Zanzibar vilistaafu kwa Balozi Seif Alidi, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, na kwa upande wa Tanzania nzima kwa Waziri Mkuu Majaliwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba ujasiri wake, uwepo wake, kwanza hajioni kwamba mtu mzima. Ukimwona kama mtu mzima, lakini ana elementi zile zile za ujana, na makamanda wengi wa vijana walikuwa kwa hivyo wanajiona. Ukimwona waziri mkuu anajiona yeye kijana, ulikuwa ukimwona Balozi Seif anajiona kijana, na huyu bwana ukimwona lakini anajiona kijana. Na ndio maana hata mkikaa mkizungumza, mazungumzo yenu yanaendana, mnaweza mkaogopa, lakini mkikaa naye nusu saa tu mtajikuta huyu mzee ama kijana. Kwa hiyo baada ya hayo niseme tu kwamba tuwashukuru kwa jumla, tuwakaribisheni waandishi na wadau wote Arusha kuendeleza safari hii. Hatujaishia hapa, tunawakaribisha Arusha kushirikiana na nyinyi. Baada hayo naweza nimtambulishe hapa, asalimie mkuu wetu wa msafara, asalimie tu. Kisha hapo Kamanda Igogo kama atakuwa naye na machache madogo azungumze, tumalizie na mwenyekiti au makamu mwenyekiti, kwa sasa ndio mwenyekiti wa msafara hii.